Namna gani mtu anaweza kuwa mpweke? Leo tutakuwa tukizungumzia suala hilo la upweke. Yohana sura ya 16 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, tazama saa yaja, naam imekwisha kuwako. Sore, fungu la 33, sio 32. Anasema hayo yote nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Biblia inatuambia, na maneno yanayozungumzwa hapo ni maneno ya Yesu mwenyewe akieleza uhalisia kuhusiana na maisha katika dunia hii. Dunia hii sio rahisi kivile. Dunia hii si kwamba ina furaha ndani yake. Yesu anatuambia hapa waziwazi ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Sasa dhiki zinapotokea katika maisha ya wanadamu zinaweza kuwafanya wanadamu wakahisi upweke. Na tunapoongelea upweke ni ile dhana ambayo inaweza kumaanisha mtu anaweza kuona hitaji la kupendwa kwake halipo. Wale watu waliowapenda na akatazamia waonyeshe upendo kwake, huenda waonyeshe upendo. Hiyo inaweza kuchangia kumfanya mtu akahisi upweke. Sasa moja ya changamoto ambazo zinasababisha upweke katika dunia yetu inaweza kuwa ni maradhi au magonjwa. Ndio maana Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki. Yako magonjwa ambayo yanaweza kuwafanya watu wakahisi upweke. Na tunapoongelea magonjwa hatumaanishi tu haya magonjwa ya malaria, maana hayo mtu anaweza akaumwa lakini asihisi upweke wowote. Tunaongelea magonjwa ya muda mrefu, magonjwa ambayo ni ya mfumo wa maisha. Yanapompata mtu, mtu anaweza kuhisi upweke katika maisha yake. Lakini changamoto nyingine ambayo Yesu alisema mnayo dhiki ulimwenguni inaweza kuwa ni suala la kuachwa. Labda na mke wako akapata mwanaume mwingine, mambo haya yanatokea. Au mume wako akapata mwingine mzuri zaidi anavyomuona yeye, au ambaye anaona ni wa thamani zaidi ya yeye, au mchumba wako akakuacha, au rafiki yako ulimpenda, ulimthamini, ulikuwa una share naye mambo mbalimbali katika maisha, anaweza kukuacha. Kwa hiyo swala la kuachwa linaweza kuchangia pia kuleta hali ya upweke katika maisha ya mtu. Kwa hivyo upweke unaweza kuchangiwa na mambo hayo: maradhi ya muda mrefu, kuachwa. Jambo lingine ambalo linaweza kuchangia upweke katika maisha ya mtu ni ukosefu wa ajira. Mtu anaweza kuwa amesoma na ana elimu yake ya kutosha, na huenda ametafuta kazi kwa muda mrefu, amekosa kazi, anafikia mahali anavunjika moyo, anakata tamaa, fika mahali ambapo anahitaji mtu wa kumtia moyo, anahitaji mtu wa kuomba naye. Na hiyo ni hali halisi katika maisha yetu, maana neno linasema ulimwenguni mnayo dhiki. Kama mimi sijaangukia katika kuumwa, naweza kuangukia katika kuachwa, au naweza kuangukiwa katika kukosa ajira, naweza kuangukiwa katika mahali ambapo nimekosa vitu vile ambavyo ni vya thamani, pengine nilivihitaji katika maisha, labda fedha.
Au mahali pa kujihifadhi kwa maana ya malazi. Nikikosa vitu hivyo ambavyo nimekuwa na shauku navyo kwa muda mrefu, vinaweza kunifanya nikawa na upweke. Kwa hiyo hali ya upweke inaweza kutokea na ni tatizo katika maisha, kwa sababu ni hali halisi, yaani sio kitu cha kuigiza. Hapana, ni hali halisi, na watu wanapitia upweke wa aina mbalimbali katika dunia hii. Mwandishi wa somo hili anajaribu kutufundisha tufahamu ya kwamba upweke ni tofauti na hali ya mtu kuwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe mpweke. Awe peke yake.